Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your girl Jackie Ogaga na niko hapa na mzee mzima Dragon himself. Mama Steve,
Fresh, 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 fresh.
Uko aje?
Mambo ni yena yena tu.
Leo uko yena yena.
Eh.
Steve na msamiati we. Aha. Hizi msamiati unatoanga wapi?
Asa unajua mimi ni mjukuu wa wala bin wala. Eh.
Mjukuu wa wala. Eh, jamani Steve. Na leo uko hapa, hapa ni wapi nimekupata?
Ah, hapa tuko Perfect Stitch. Eh.
By the me, nikisikia Perfect Stitch kenye nani ring kwa mind kitu ya kwanza ni gari.
Eh, gari yangu nileta huku inatengenezwa. Ah, sema wiki 2 ama 3 hivi itakuwa imemalizika.
Ah, gari yako?
Eh.
Naona pia sitaki kutaja juu hajalipia, but naona pia uko driving school.
Eh, niko driving school pia. Eh.
So far so good, inakupeleka aje?
Inanipeleka mzuri. Eh.
Unakuja tu maliza, unamaliza when gari kiisha utakuwa umemaliza masomo.
Ah, masomo naendelea nayo. Hata kama gari itakuwa imeisha ataendelea nayo. Eh.
And as Steve, of course, pia tunakujua kama family man. Maybe mke yako aje? Hatujamwona leo.
Ah, mke ako poa. Ah, ako hospitalini. Eh, sasa tumngoja atoke.
Unajua ukisema ako hospitalini kuna tashwishi, ni mgonjwa ama kidogo Dragon Junior ako karibu kuwasili ama ashawasili?
Ah, Dragon Junior anakaribia kuja.
Ah, congratulations.
Eh. Yeah.
By the mlisettle on jina?
Jina tulisettle.
Ni gani?
Tuambia ya kwanza ikuwe ya babake. Lakini jina ni ngumu. Siwezi sema Siwezi sema saa alafu ya mwisho ya babangu pia.
Ya babake ni ngumu.
Eh.
Sawa sawa, si wote tunatarajia Dragon Junior. Amesikia anytime from now Dragon Junior atakuwa na sisi. And Steve, the main reason why nimekutafuta leo, the other time tuliona pale mlifanya harusi ikatrend kidogo kidogo, kumbe Steve alikuwa na clout chase.
Anajua ukiwa msanii lazima upige showbiz kidogo. Eh. Eh.
Maybe mbona mkasettle tu, wacha tuchape hii harusi ndio itaingia mjini.
Si watu wamejua nimeoa. Eh, so watu wanatarajia harusi. Eh, sasa harusi tutapanga tu. Eh.
So like harusi sasa yenyewe ile ya ukweli, kama huja clout chase inakuja Lini?
Eh. Inakuja inakuja. Next year.
Next year.
Eh.
When next year ni refu, tuko na January hadi December.
Eh, kwanza tu January tutapanga. Eh.
So Steve, tutarajia harusi yako next year.
Yeah.
Congratulations guys, mnasikia? Maybe tunajua like before harusi like kuna some 1 2 3 lazima zifanywe, maybe uende kwa kina msichana, ende kwenu, hizo kutambulishana mshafanya hizo?
Hizo zote nakuza next year.
Oh, so next year ni tu series Steve akitrend.
Eh. Eh.
So guys, we've tushone vitenge.
Eh, vitenge. Vitenge.
Zinakaaje?
Mhm. Ladies wavae white. Men wavae suti. Suti ya black.
Gani?
Black.
Hey, Steve. Sawa sawa guys, you've heard it from the horse's mouth. Steve amesema kuna harusi and for the ladies dress code ni white, for the men black. So next year.
Yeah.
And of course Steve, watu walitarajia harusi, ukatu heartbreak pale tukaona ngoma ndio tukaona ngoma pale YouTube, na pia ulifanya kolabo. Maybe ule ni saini wako ama ako kivyake?
Ah, hiyo like kivyake, ile tu ilikuwa time ilikuwa tunataka kumuinua. Eh.
Juu naona watu walimsifia sana.
Yeah, ni msanii chipukizi na kuna sauti tamu ambayo inatoa wasichana pangoni.
Unasema wasichana walitoka pangoni.
Eh, sasa no, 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 sasa chukulia. Sasa
Na tunajua record label yako kama Steve ni msanii mkubwa, maybe ungepanga kumsign ama
Ah, mimi sasa sina lebo, sina lebo.
Oh, sasa una lebo?
Eh. Eh,
Na maybe unapanga kuwa na lebo.
Eh, ndapanga tu zangu si sahi.
Eh, Steve umeinsist sahi.
Eh, tapanga tapanga tapanga.
Utadini lebo yako yenye unaweza sign wasanii wako.
Yeah.
Ngoma yenyewe tuangushie mistari kidogo.
Ah.
First time ilikuwa Pretty Vicious, malumbano kudanga na mdomo zege. Second time ilikuwa so gracious, mtoto mtulivu, sikujua na maumivu. Third time nilichukua lalali, sikujua kwamba yeye ndio mume wangu. God blessing, kumbe ndio mchumba. I'm happy analeta Dragon Junior. Tell me what, tell me what you want, tell me what you want, baby.
Oh.
Tell me what you want, tell me what you want, baby. Au sio?
Ndo manake.
Eh,
Nilisikiza hizo mistari by the way, Steve, na nikaona ni kama ulitaja wale ma ex wako.
Hapo sitataja mtu.
Guys, mmesikia first time ilikuwa Pretty Vicious.
Eh, Sitataja mtu.
Mhm.
Unajua kitu vicious unajua ni nini?
Aha, niambie.
Kitu vicious ni kitu mbaya.
Eh.
Eh. So mimi sitataja mtu.
So your first love alikuwa mtu mbaya.
Nimesema Pretty Vicious. Umesikia nikitaja mtu?
Simame kata hiyo story.
Eh, sitataja mtu, mimi nimeimba tu ni ngoma.
Alafu second time ikakuwa
So gracious.
Guys, gracious.
Eh.
Third time.
Nilichukulia lightly. Sikujua kwamba yeye ndio mwanga wangu. God blessing, kumbe ndio mchumba. I'm happy analeta Dragon Junior. Unaona kuna vitu yani kama usi msanii huwezi elewa mstari.
Walai, kami imekataa kuingia.
Yeah. Eh, huwezi elewa.
But pole pole cause Pretty Vicious, Gracious, nani?
Eh,
Na Dragon Junior pia anakuja.
Eh.
Ah, maybe mbona ulichagua mkeo kukuwa vixen kwenye ile ngoma?
Unajua Dragon Family lazima watembelee watembee pamoja. Eh, kama
Na ulimlipa? Ulimlipa?
Sini kwa nyuma nani analeta chakula? Sini mimi.
Si ulifanya ngoma kama msanii, so ule alikuwa vixen wako na ulifaa umlipe.
Sasa nalipaje mke wangu naye nani anakula?
So kukula ni malipo, Steve.
Eh, kwa hivyo tunakulana.
I didn't see that coming. Eh, So mnakulana.
Ananikula, mimi namkula.
So ndo malipo ya Brenda, si mimi, ni maneno ya Steve. Ni Steve amesema. So, na pia kuwork na yeye ilikuwaje? Huyu ni mchumba wako, mnafanya video, ilikuwaje?
Ilikuwa poa, ilikuwa poa. Yeah.
Ulienjoy?
Eh.
Mlikulana? Ah, but it was a nice work, guys.
Eh.
Hebu ambia watu penye ngoma inapatikana na wasikize.
Eh, waende pale kwa Steve Simple Boy 8 wapate ngoma. Ngoma ifike 1 million. Yeah.
Mesikia, endeni hapo Steve Simple Boy 8 YouTube, kuna ngoma kali inaitwa
Inaitwa Fanana.
The ngoma inaitwa Fanana. It's Steve Simple Boy's latest hit. Msikize ngoma, you guys share. I'm gonna put the link down here. After mshasikiza interview, you click the link, usikize ngoma ya Steve. By the way, it's a good work. Na pale Vixen ni one and only mke wake, Mama Dragon Junior. Ongea na mafans tukimalizia.
Eh, mafanzi manze. Mzidi tuzidi kupusiana hivyo hivyo. Alafu mambo itakuwa mazuri hivi karibuni, au sio?
Ndio maanake.
Yeah.
So guys, that was one on one with Steve Simple Boy 8. Make sure you check out on his work. He has a new song. Skize pale. Don't forget to comment, to like, na pia kushare. Till next time, guys. Bye bye.